It's a beautiful Tuesday. Karibu kwenye preview ambapo tunakuletea matukio yote yaliyotokea siku na tarehe kama ya leo pamoja na zile tarehe za watu waliozaliwa ambao ni celebrity. So usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023. Siku ya leo mwaka 1948 huko Paramaribo, Suriname, amezaliwa mwanariadha wa mbio fupi wa zamani eddymonsels. Aliweka rekodi ya ushindi mwaka 1968 kwa kuwa wa kwanza katika Olympic ya majira ya joto. Na huko Korea Kusini mwaka 1953 amezaliwa MoonJaein, ni mwanasiasa na mwanasheria pia. Alikuwa rais wa Korea mwaka 2017 hadi Mei mwaka 2022. Ni rais wa tatu kukutana na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Huku mwaka 1984 kompyuta ya Apple Macintosh ilipelekwa sokoni kuuzwa rasmi. Ilikuwa ni kompyuta ya kwanza ya kujitegemea iliyofanikiwa kibiashara kwa kuweza kuweka picha ya mtumiaji kwenye sehemu ya user pamoja na kuwepo na kipanya, yaani mouse. Pia mwaka 1985 tarehe ya leo pennyeharrington aliweka rekodi ya kuwa afisa wa polisi wa Marekani wa kwanza wa kike katika kuongoza ofisi ya polisi ya Poland yenye maafisa 940 na alifariki mwaka 2021 huko California. Na hiyo ni preview kwa siku ya leo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Call me Zahar Abdallah, unaweza kuniita Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.